Ni Yeremia 35 mstari wa 13 hadi 16. Yeremia ni 35 mstari wa 13 hadi 16, na nitasoma kwa neema ya Bwana, nisoma na Kikuyu, nitafsiri kidogo na Kiswahili. Jehova mũnene wa ita, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: Thiĩ wĩre andũ a nyũmba ya Juda o na arĩa matũũraga Jerusalemu atĩrĩ, atĩ Jehova ekũmũũria ũũ: Anga mũtingĩtaarĩka nĩguo mũigue ndeto ciakwa?
Anaambia watu wa nyumba ya Israeli,
hata watu wa nyumba ya Yuda, kwani hamwezi mkasikia ujumbe wangu? Kwani mimi nikiongea nikiwa Mungu hamwezi mkasikia? Kwani ujumbe wangu umekuwa ngumu kuyaisikia? Kama kunao jambo inakuanga kushika ni ngumu, ni ujumbe kwa nyumba ya Mungu. Lakini ubea wote ukipita kwa masikio yake,
Ilikuwa ni siku ya Sunday, lazima uishike. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine ukimuuliza Sunday ulisikia neno gani, atakwambia mimi hakuna bana. Ubea hata ikwagi na kurudia, unaambia mtu direct na anashika. Mshene hawezi rudia mtu maneno, unamwambia tu na sio kufundisha, sio ati neno, na anashika. Ubea
Tano na ashike yote, lakini neno ikuwa alisalisima na atoke bure. Mucene no ũkorwo wa ndagĩka 5 na ũnyite wothe, no kiugo gĩkorwo gĩ thaa igima na ndũrĩ ũkũnyita. Asifiwe Bwana. Haya, namba 14. Ũhoro wa Jonadabu wa Rekabu aathire ariũ ake atĩ matikananyue ndibei, nĩmaũhingirie o nginya ũmũthĩ, hatirĩ o na ũmwe wao ũkundĩte ndibei, nĩ ũndũ nĩmathĩkĩire uuge wa ithe wao. No rĩrĩ, inyuĩ njaragia na inyuĩ tarĩ andũ kũroka ndokete gũkĩra rũcinĩ, tarĩ kũroka ndokete gũkĩra rũcinĩ tene ndĩmwarĩrie, na mũtirĩ mwanjigua ona hanini. Hata hao watu walioambiwa na baba yao, kwa hii boma yangu kusikuwe na mtoto mmoja atakunywa pombe, na hiyo ujumbe wakaushika. Lakini ujumbe wa mnabii ama watumishi wa Mungu watu hawashikaki. Laana ya kisasi. Kama kweli kuna laana yoyote baba yako ameachilia, unatilia maanani sana, lakini ujumbe wa neno ni ngumu sana kusikiza manabii. Unapata watu wako kwa nyumba ya Bwana wakisema kwetu kuna laana, hauwezi kaoa mkabila, na hiyo anatii. Lakini ujumbe wa mnabii ule mtu hawezi sikia. Unasikia mwingine akisema kwetu kuna laana, tukunywangi pombe, na hiyo wanashika. Lakini ujumbe wa mtumishi wa Mungu hakuna yoyote anashika. Unasikia mwingine akisema kwetu kuna laana ya shamba, hauwezi ukauza ile shamba, na kila mtu kwa familia anajua hivyo, lakini ujumbe wa mnabii hakuna yoyote anatilia maanani. Je, mtoto wa Mungu, kwa familia yenye imetoka, ukiwa Mkikuyu, ukiwa Mkale, ukiwa Mkamba, ukiwa Mluhya, kuna kabila kako na ile mila mnafuata. Kwa nini neno la Mungu hamfuati amri 10 za Bwana? Asifiwe Bwana. Kwa maana kila mila ama kwa kila nyumba kuna mila ya baba yao. Nao hawa Jehova amesema baba yao amewaambia wasikunywe pombe na wakatii, lakini neno la Mungu hawawezi wakatii. Asifiwe Bwana. Kweli kuna kalaana baba yako alisema.
Laana. Maneno ya manabii hamsikiagi, lakini maneno ya baba zenu mnasikia sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ukweli kabisa. Nimepata watu wengi sana hapa, laana ya kwao hawezi kaepuka, lakini neema ya Mungu ama amri 10 za Mungu anaepuka. Kwa nini? Ndio Jehova anauliza, kwa nini hamnisikii? Baba yenu akitoa ashauri ama amri, msifanye hii kitu, mnatii. Lakini mtumishi wa Mungu akikwambia, wewe mwenyewe huwezi ukatii. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Baba yako hawezi kumuokea na unamheshimu sana, lakini mimi nikiwa baba wa kiroho unachafua jina langu. Haleluya. Kwa nini amri ya Bwana hamsikii, lakini amri ya baba yako mzazi unasikia? Amri namba 5, waheshimu baba yako na mama yako. Mimi ni mama yako, ni baba yako wa kiroho. Kwa nini usiniheshimu? Unaweza nitukana, unichafue jina, unichafue na maneno yote, lakini baba yako ama mama yako hawezi kumjibu jambo lolote ile. Haleluya. You are cursed in the mighty name of Jesus. Kwa sababu Jehova amesema gani? Ati wale watu ujumbe wa baba yao wanasikia vizuri sana, lakini ujumbe wangu nikiwa Mungu hawasikii. Mũnabii angĩkwĩra ndũkanathiĩ kwanyu mũciĩ kwĩna ũndũ wĩkuo, nake baba wanyu akwĩre ũka, wanjagia thabarĩ ũthiĩte kwanyu. Asifiwe Bwana. Hapa kuna mwanamke alikuwa mwezi fulani, nikamwambia dada, usiende kwenu kwa sababu ukienda kuna hii na hii inatendeka. Alienda kwao akaniambia mchungaji, tutaomba, na si alikufa. Yes, sababu ujumbe wa mnabii hamsikii, lakini ujumbe wa wazazi wenu mnahakiza sana mkasikie. Sasa wakati alienda kwao akanipigia simu akaniambia, Bishop, mimi nilienda na nikapata wamejiandaa, hata wamepika, hata mimi nikapika. Nilipewa hiyo maandiko. Ate watu wa Mungu hawawezi wakasikia manabii wake, wanasikia baba zao na mama zao. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hawa baba yao alikuwa amewaambia msikunywe pombe. Hawakuwa wanakunywa, wanatii baba yao. Lakini mnabii akisema kitu hamwezi mkatilia maanani. Bwana Yesu asifiwe. Hata ni wawili. Mwingine naye nikamwambia dada, inaonekana dada kwenu. Akaniambia mimi nimeitwa sana na mama yangu na nataka kukimbia. Nikamwambia dada, nimeambia na Mungu achana na watu wenyu. Kwanza uogoje. Sisemi usiende kwenu kabisa, ogoje kidogo mpaka sauti ya Bwana ikwambie nenda sasa. Alinipigia kama ako kwao na akalala. Wakati alilala akiingia hapa, yeye ni mgonjwa sana. Nikamuuliza dada, kwani ulienda nyumbani? Akaniambia kulikuwa na saba ilikuwa nalala huko, nikasema niende. Haleluya. Saa hii ako wapi? Watoto wa Mungu, hata ujumbe wa nabii sikiza. Kama vile unasikiza ujumbe wa baba yako, hata ujumbe wa mtumishi wa Mungu sikiza. Kama vile unasikiza ujumbe wa mama yako. Haleluya. Kwa sababu watu wa Mungu wamepotea kwa kutojua. Ati huyo mtumishi wa Mungu akwambie usiende kwenu, akuja achukue ile shamba. Huyo mtumishi wa Mungu akwambie usiongeze mama yako, aitwa mama yake, lakini nimpee chai. Kwa maana tuko na masikio, lakini tunatii wazazi wetu kushinda wachungaji. Number 15. Ona ningĩ ndĩmũrekagĩra ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokete gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo ndĩcirekie, nĩguo imwĩre ũũ, ta garũrũkai rĩu, mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru, na mwagĩrie ciĩko cianyu, mũtige gũcoka kũrũmĩrĩra ngai ingĩ mũcitungatĩre, na mũtingĩtũũra bũrũri ũyũ ndamũheire inyuĩ. Maneno ya watumishi wa Mungu, tunasikiza wazazi wetu kuwashinda. Asifiwe Bwana.
By the way, hawa wote wamepita, wote kulikuwa na unabii kuhusu kwao, lakini mimi niliwachilia. Kwa nini? Huyu mtu unamwambia asiende kwao, anakwambia lazima aende. Unamwambia na ukiletewa nyama usikule, anakwambia lazima akule. Wewe ni nani? Mtoto wa Mungu, nakupeaga ujumbe ili ujiandae, nakupeaga ujumbe ili ukae hai, nakupeaga ujumbe ili maisha yako yabadilike. Na ukikosa kumsikia kama vile unasikia mzazi wako, unapotea. Haleluya, Bwana asifiwe. Namba 16 nikimalizia. Tondũ ũcio kuona ariũ a Jonadabu wa Rekabu nĩmahingagia watho wa ithe wao ũrĩa wamaathire, nao andũ aya nĩmaregaga kũnjigua-rĩ. Kwa maana wale watu wale vijana wa Jonadabu wa Rekabu walikuwa wanatii amri ya baba yao, lakini amri ya Mungu hawaku. Bwana asifiwe. Sababu watoto wa Mungu tunapotea kwa kutojua. Sana sana kuna msemo wa mila unasemanga ati wakati kitu iko kwa boma inaachiliwa kule mtu mkubwa. Sasa tuseme baba ama mama alikuwa na gethito, na wewe mwenyewe ni mchungaji, utachukua tu furahisha watu wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tunasema mkosa mila ni mtumwa, ukifikisha miaka 18 umeelewa, unachagua maneno mazuri na maneno mabaya. Ile ni wakati wewe mwenyewe unafuata amri 10 za Mungu, na wewe mwenyewe zinakuongoza kwa maisha yako, na hakuna kitu hata mmoja itakuwa baya kwa maisha yako. Na ndio nimekupea hiyo nini, nikakupea for example, baba amekuita nyumbani na mama amekuita nyumbani, nami kama mchungaji nimekwambia kesho wewe ndio nahubiri katika ibada. Atunipigia simu saa 12 usiku, saa asubuhi, uniambie umeenda nyumbani, baba ni mgonjwa sana. Kama alikuwa akukufa lazima apite. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwanza lazima ukubali kufuata amri za Mungu. Asifiwe Bwana. Ni watu wangapi hapa wasai wakosa kwenda kanisani wakaenda kuangalia wasasi? Ni watu wangapi hapa wasai kosa kuingia siku ya ibada wakaenda shughuli zao? You are cursed and you are always cursed with the laws, kwa maana unajua ukweli na hufanyi ukweli. Asifiwe Bwana. We tondũ mũciari mũciĩ mũthenya wa kiumia na we nĩwe ũtongoragia kĩgoco, mwĩre reke nyambe nyine njoke njoke. Asifiwe Bwana. Tondũ wagĩrĩirwo nĩ kwanjia na wĩra wa Ngai, hata kama kuna amri ama sheria ya mzazi, kwanza asia na Mungu umalizie na mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo mzazi ukimaliza siku ya leo unaweza enda muangalie kesho Monday, ama ungeenda jana, ama juzi, ama juzi kutwa, wiki mzima ilikuwa yako. Mbona siku ya Bwana unaidharau? Mbona hiyo siku ya Mungu huwezi ukafanya ile kazi unafanya? Unataka kuniambia hawa watu wange postpone, watoe siku ya Sunday waeke Monday ama Saturday? Sasa nikipatikana nitasusiwa. Angalia Bishop mchawi anasema tuwezi sika leo, kwani yeye ni nani? Mimi nasema ukweli, amri 10, siku ya leo ni siku ya Bwana. Haleluya. Ukitusiwa kama nimeongea ukweli, don't worry my friend. The truth shall set us. Watu waambie ukweli, siku ya Sunday ni siku ya ibada. Ambie mpaka watoto wako, ambie mpaka watu wenu wenye wanataka kamweleza siku ya Sunday, ambie mpaka wamama wanataka shamaa Sunday, waambie ukweli. Wakupigia simu waambie we, ngoja nimalize ibada nikuje. Bwana Yesu asifiwe.
Siaya, Bondo, Kisumu yote hakukuwa na kanisa. Ibada ilikuwa kwa uwanja ya kusika. Nikwambie, they are always cast. Hata kuhani atasimama hapo. Siku ya ibada ni siku ya nani? Ya Bwana. Bwana asifiwe. Tuombe, Mungu atubariki na atutendee. Baba, ni asanti, ni asanti. Tusaidie kutii sheria za watumishi yako Jehova, hata tukitii za wazazi wetu, mfalme amani. Hakika wastahili, hakika watukika, hakika wewe ni Mungu. Mungu mkuu mwenye enzi, jina lako liabudiwe, jina lako lihimidiwe. Watoto wako wakionywa wakabadilika, wakifundishwa wakasikia, na ni katika jina Yesu Baba twaomba atakuamini. Amen.